Asubuhi. Kwanza ningependa nijitambulishe. Mimi naitwa Dr. Ewaldo Komba ambaye ni rais wa chama cha wanataaluma wa afya kiitwacho Tanzania Gastroenterology and Endoscopy Society. Hiki chama kwa kifupi tunasema ni TAGES. Kwa Kiswahili chake tungesema ni chama ambacho kinawakutanisha wataalamu ambao wanahusika na ugunduzi pamoja na matibabu ya magonjwa yanayohusu mfumo wa chakula pamoja na ini. Pia wanahusika na upimaji kwa kutumia kipimo kinaitwa endoskopia. Kabla sijaendelea na nini tumewaitia, ningeweza kwanza kusema niwashukuru sana wanahabari wote kutoka media mbalimbali kwa kuitikia mwaliko wetu au mwito wetu kuja kuzungumza nasi. Na mada kubwa ambayo tutaizungumzia ni kuhusiana na kongamano kubwa ambalo TAGES au ambalo chama chetu kimeandaa hivi karibuni tarehe 22 na 23 mwezi huu Novemba. Kabla sijazungumzia hilo kongamano, basi kwa kifupi ningewaelezea kidogo kuhusu hiki chama chetu, maana watu watajiuliza TAGES ni nini, majina ya ajabu kidogo. Lakini kwa kifupi ni chama ambacho kina umri mkubwa kidogo, kimeanza miaka 10 iliyopita, na malengo yake makubwa, kwa sababu ni chama cha wanataaluma, madaktari, manesi na wahudumu wa afya wengine, basi lengo lake kubwa lilikuwa ni kusimamia na kuboresha kutoa mafunzo ambayo ni training, kufanya tafiti mbalimbali ambayo ni research, na kuboresha utoaji wa huduma ya afya inayohusu magonjwa ya mfumo wa chakula, ini, na pia kuboresha huduma za upimaji kwa kutumia kipimo kinachoitwa endoskopia. Labda nielezee kidogo tunapozungumzia endoskopia ni nini. Endoskopia kwa kifupi ningesema ni kipimo ambacho kinahusisha mpira laini ambao mbele yake kuna kamera, na hicho kipimo ambacho ni mpira laini mwembamba kinaweza kikapitishwa kwa kupitia kinywa na kuchunguza mfumo wa chakula. Hiyo tunaita upper endoscopy. Na hicho kipimo kinaweza kikatambua magonjwa mbalimbali, kwa mfano madonda ya tumbo na vitu kama hivyo. Lakini pia endoskopia hiyo hiyo inaweza ikatumika kupima mfumo wa chakula kwa kupitia njia ya haja kubwa na ukatambua magonjwa mbalimbali ambayo yapo katika mfumo wa chakula kwa kupitia njia ya haja kubwa. Endoskopia ni kitu kizuri zaidi, kina nyongeza yake, sio kupima tu, bali kinaweza kutumika kutibu matatizo ambayo yameonekana katika mfumo wa chakula. Nitoe mfano mmoja tu. Unaweza ukamkuta mgonjwa ana uvimbe pengine kwenye tumbo lake. Unaweza ukatumia endoskopia kuondoa ule uvimbe na huyu mgonjwa akapona bila kukatwa au kufanyiwa operesheni sehemu yoyote.
Wote tunasisitiza, lakini kuna watu tunaita high risk population, kwamba ambao wako kwenye hatari zaidi. Nitataja tu baadhi ya magrupu ambayo naomba yazingatiwe zaidi. Grupu la kwanza ni yule mtu ambaye ana historia ya familia yake kuwa na saratani, hususan katika mfumo wa chakula. Mtu huyu anakuwa katika hatari zaidi ukilinganisha mtu mwingine katika kuweza kupata haya magonjwa hatari, hususan swala zima la kansa. Mwingine, mtu yote mwenye historia ya kupata kansa, kwamba anaweza akapata pia kansa ya mfumo huo, japokuwa ana historia hiyo. Kwa hiyo naye anatakiwa sana ajiangalie. Na wengine ambao wameweza kupata ndugu yao au mtu yote ameweza kupata tatizo la saratani katika umri mdogo, hao wote watu tunaita high risk patient au watu walio katika hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo tunasisitiza kuna miongozo mbalimbali, hususan ukiangalia nchi kama za Marekani na huko Uingereza, ambayo inasisitiza kulingana na tabia ya saratani hizi za magonjwa katika mfumo wa chakula, kwamba kwa yeyote, kwa mfano ukifika kuanzia miaka 40 uko kwenye hatari zaidi ya kupata baadhi ya kansa katika mfumo huu wa chakula, unatakiwa ufanye vipimo vya endoskopia, iwe una dalili au huna. Na wengine, wewe ukiwa na ndugu yako Amepata katika umri fulani, labda amepata miaka 50, toa miaka 10 nyuma, wewe unatakiwa uanze kufuatilia hivi vipimo kati ndani ya miaka 3 walau umefanya mara moja. Na maana gani? Ndugu yangu amegundulika akiwa na saratani akiwa miaka 50, basi wale ndugu wa damu hususan wakifika kuanzia miaka 40, basi inatakiwa waanze kufanyiwa hivi uchunguzi wa hivi endoskopia. Zaidi wataelimishwa, wakifika wataelimishwa na watapewa mwongozo zaidi nini hasa kifanyike. Hayo ni baadhi tu ambao ni makundi ambao ni hatari zaidi. Basi kama tulivyotanguliza awali, kongamano letu lipo tarehe 22 na 23. Tunatarajia kuwa na wageni na kuongea na kujadiliana juu ya hayo magonjwa na mwelekeo kisasa zaidi ya ugunduzi na matibabu ya magonjwa mbalimbali katika mfumo wa chakula na ini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.